Wetu Paul Muniu kwa kuandaa taarifa hiyo. Tukiangazia masuala ya siasa hasa eneo la Mlima Kenya, ni kwamba baadhi ya viongozi kutoka jamii ya Agikuyu maeneo ya Bonde la Ufa na Magharibi wamejitokeza hii leo kushutumu vikali mgawanyiko wa kisiasa ambao unadaiwa kuendelezwa na baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya. Wakizungumza mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, viongozi hao wamewakashifu baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wakisema kuwa wana ubinafsi. Mwanahabari wetu Isaac Famba anatueleza mengi zaidi.
Kwa mara ya kwanza mwelekeo wa kisiasa katika eneo la Mlima Kenya umeonekana kuyumbayumba. Hii ni baada ya viongozi eneo hilo kuonekana kutofautiana katika ubabe wa ni nani ndiyo kiongozi wa jamii eneo hilo. Wakikongamana mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, washirikishi wa muungano wa jamii ya Gikuyu wameshutumu vikali kuibuka kwa mirengo dhidi ya viongozi kutoka mlima huo, huku wakisema kwa sasa jamii hiyo inaongozwa na naibu rais Rigathi Gachagua.
Kuna mambo ambayo imetokea pale katika Mount Kenya na ambayo kidogo inaweza leta mgawanyiko katika jamii ya Kikuyu na hatutaki kabisa.
Nataka tu kuhimiza kwamba tushikane pamoja, tuwe pamoja, tuache kugawanyika. Tunakaa kama watu wako na nyumba mbili. Tushikane pamoja, tukuje pamoja, tushikane pamoja, tuweze kuwa kitu kimoja.
Seneta wa kaunti ya Murang'a Joe Nyutu amejipata kwenye njia panda baada ya viongozi hao akiwemo katibu mkuu wa muungano huo eneo la Bonde la Ufa John Njuguna kumsuta vikali seneta huyo kwa matamshi yake ya hivi punde ambaye amesema yanamdhalilisha naibu rais.
Kulingana na vile mambo yanaenda kule Central, tunataka kuambia wale wajumbe wa Murang'a, ule seneta pamoja na mbunge wa Murang'a sehemu fulani hapo, wawache mambo ya kuleta mgawanyiko kwa jamii yetu. Sisi tumekataa, tumekataa completely.
Hiyo maneno ya kusema deputy president aresign 2027, nyinyi mnakubali? Mumekataa? Mnakubali deputy president apewe heshima?
Aidha, viongozi hao wamemtaka mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ambaye anahusishwa kwenye vuta ni kuvute hiyo kusubiri hadi mwelekeo halisi wafikiwe, huku naibu rais Rigathi Gachagua akisalia kuwa kiongozi katika eneo la Mlima Kenya.
Msilete fitina kwa kijana ndugu yangu ambao ni Ndindi. Ndindi hajasema anataka kiti yoyote, hajasema. Kwa hivyo wacheni kumweka maneno kwa mdomo. Tuko pamoja? Na muache kuleta fitina. Kama kuna mahali makosa yametokea kidogo, mkutane, mzungumuze na msuluhishe.
Isaac Famba, TV47, nikiwa kaunti ya Trans Nzoia.